Akizungumza mara baada ya kuwavisha vyeo maafisa hao, mwenyekiti wa bodi ya wakala wa huduma za misitu TFS Brigedia Jenerali Mbaraka Mkeremy amewataka maafisa hao kutumia vyema nafasi walizonazo kwa kufuata kanuni na taratibu za nchi.
Sasa kiapo ni nini? Kwa kifupi, kiapo ni kumshirikisha Mungu kwenye hayo ambayo ndio maana pale kila mahali anatajwa Mungu, kwamba unayoyafanya kwa wale ambao wanaamini huko mbinguni huko, na nadhani wote tunaamini hivyo, ndio maana tulikuwa tunaapa pale kwa msahafu au Biblia. Basi hata kama sisi huko kwenye jicho la kibinadamu hatuoni umefanya kosa, basi ukienda huko mbinguni kosa liwepo. Maana yake ni kwamba haya yote ambayo tunayafanya tunakiri kwamba Mungu naye ana mkono wake kwenye hayo, na ndio maana tunaapa kisheria, lakini vile vile tunaapa kwa Mungu. Kwa hiyo tukumbuke sana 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 sana, ahadi tulizoziweka hapa hatujaziweka tu kisheria kama ambavyo tumezungumza, lakini
Upande wake mkurugenzi wa misitu na Nyuki Dr. Ezekiel Mwakalukwa akaeleza lengo la kuanzisha kwa jeshi hilo, huku mmoja wa wahitimu akaeleza namna atakavyotumia mafunzo hayo.
Sasa leo wamegeuzwa kuwa maaskari, kwa hiyo ni kitu kipya kwao. Maana ya kuvishwa cheo ni nini? Ni vizuri hiyo tafsiri ikawa vizuri, lakini pia kukitumikia hicho cheo ni nini?
Katika kusimamia rasilimali zetu za misitu kwa juhudi kubwa kwa faida ya maendeleo ya taifa na kimsingi kwa faida ya vizazi vijavyo. Kwa kweli tumelipokea kwa mikono miwili kuonyesha kwamba kwa kweli serikali imetambua umuhimu kwamba ni kwa nini tunahitaji kuimarisha sana ulinzi wa rasilimali ya misitu.
Kutoka Morogoro, Jacob Sonyo, Top Habari.